Naitwa Regina, natokea Kibaha.
Wapi?
Nilikuwa naishi huko, sasa hivi niko Kibaha.
Ndio.
Nimehamia Kibaha. Napenda kumshukuru Mungu, nilikuja hapa nilikuwa na hali mbaya. Yaani nilikuwa naumwa sana kichwa, ni pressure. Yaani ya ghafla tu, yaani nikawa najisikia vibaya, nikataka kudondoka chooni kabisa, yaani nayumba. Sasa nikasema ngoja nije hapa. Nilipofika mahali hapa nilielekezwa na watu kama watatu. Kuna mzee yule pale, kuna Jenifa tulikuwa tunasali naye kwa Kingu. Naye ndo alikuwa ananipigia kelele sana sana. Unaona, pamoja nilikuja hapa sikuja na shida hiyo, nilikuja na shida nyingine. Lakini sikumwambia mtumishi kama mimi na shida gani. Lakini nashangaa tu mtumishi akaniambia, wewe umekuja na shida hii lakini mbona uko hivi? Nikamwambia mtumishi ni kweli. Akaniambia sasa utaondoka hapa ukiwa uko vizuri. Jamani, namshangaa huyu Mungu kwa kweli. Mtumishi nakushukuru sana. Asante sana babangu, asante.
Amen.
Jamani, nimeondoka hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Ndio.
Nimeondoka hapa mtumishi akaniombea, nimeondoka hapa ile shida imeisha mpaka hivi.
Mpaka sasa mzima kabisa.
Yaani mtumishi mzima hamna dalili yoyote ya